Kuomba lazima tujue kufunga na kufunga, na hiyo ndio jambo muhimu sana, na hiyo ndio watu wengi hawajui. Wakati umeambia Mungu nataka kufunga wiki moja, amen, na umemwambia Mungu nataka kufunga kuanzia leo jioni mpaka saa ijao, haleluya. Unahakikisha ya kwamba kutoka hiyo siku ya leo mpaka Sunday, ikiwa umeambia Mungu ni kafu, ni kafu. Ikiwa umeambia Mungu ni maji, ni maji. Ikiwa umeambia Mungu ni chai ama kinywaji peke yake, ni kinywaji peke yake. Lakini hiyo ya kukula tumatunda hiyo, no, no, no. Na ikiwa mchungaji wako alikuambia hivyo, we huyo hakuna kitu anafungaga. Ndio unaona hata pepo haiwezi toka. Amen. Bwana asifiwe. Hata hii mapepo mnaona inatoka hapa, haiwezi toka tu kwa kukula na kukunywa. Lazima kuwe na kufunga na kuomba. Na wewe umekuwa hapa unaombeo leo, unaombeo siku nyingine, na mapepo haitoki kwako. Lazima ujue shida iko wapi. Unaombewa hapa, mapepo inaondoka. Shida ya watu wengi, akiingia kwake kwa nyumba ni blanketi tu, hataki kuomba. Si niliombewa na mchungaji, si niliombewa na pastor. Sasa mapepo italala na wewe, ilala na wewe mpaka mwisho. Badala uone maono ya mbinguni, unaona tu maono ya shetani, maono ya kupigwa, maono ya kuangamizwa, kwa sababu hauombi. Hata tukipenda hii mwili yetu, hii mwili itaisha, mwili itaisha. Wacha nikuambie na kuambia mbele za Mungu, hata ukifunga mwezi mmoja, ufunga siku 40, mwili hauwezi kukufa kwa sababu ya kufunga. Hauwezi. Amen. Bwana asifiwe. Wacha tuwe watu wa kufunga. Kanisa tufunge na tuombe ndio tuweze kushinda shetani. Hizi ni siku za mwisho ambayo mapepo imeinuka. Shetani ameinuka na mapepo yake. Na hii mapepo tutaishinda kwa sababu ya kutambua, kuomba na kufunga. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hata ni mchungaji na mapepo inakupiga kwa sababu hautaki kufunga. Amen. Unataka tu uone kitabu imetokea. Kitabu hakuna kitu itasaidia. Hata mimi nilikuwa mnono sana. Hata hapa sioni mtu mnono kama mimi vile nilikuwa. Naona hiyo jamaa, mimi hata nilikuwa mnono kuliko yeye. Hapa nilikuwa inashikana hapa kama ile ya mama hapa hapa. Kwani ni uongo? Siulize mchungaji ama ulize Gishoi ama Wahome. Nilikuwa mnono, mnono kabisa. Hii si mwili yangu. Nikikula mzuri miezi mitatu. Nilikuwa mnono, lakini wakati nilijua kufunga na kuomba, neema ya Bwana inashuka. Neema ya Bwana inashuka. Neema ya Bwana inashuka. Amen. Na ukitaka Mungu akuongeze kile hauna, hebu enda mlima wa Bwana. Enda jifunze kufunga na kuomba, utaona Mungu. Ikiwa ulikuwa na hii kipawa, Mungu anakupatia ingine. Ulikuwa na hii ingine, Mungu anakuongezea ingine. Lakini ukikaa de de de, hata ile uko nayo itaenda. Hata ile uko nayo utanyang'anywa. Bwana asifiwe. Utanyang'anywa. Shetani alali usiku na mchana, anatafuta watakatifu awanyang'anye kile wako naye. Amen. Lakini ukiwa muombaji, shetani hatakuweza. Majini haitakuweza. Waganga hawatakuweza. Watakuwa wakienda kwa wachawi wao, wanaenda kwa waganga wao. Wakati wanafika mahali pale, anaambiwa wewe mama, hata hiyo mlango usiingie. Kwa sababu ya nini? Anaenda kupeleka mtu anajua Mungu, mtu ambaye anajua kufunga na kuomba. Sasa mahali tumefikia, si kuomba peke yake, lazima tuwe watu wa kufunga. Ndio tukomboe nyumba zetu. Mashule unasikia ni majini. Mahospitali ingine imeingia katika mambo ya devil worship, ni kutoa watu madhabihu. Lazima uwe muombaji.
Amen. Unachukua jukumu, unaombea watoto wako, unafunga wiki moja, unakabidhi watoto wako kwa Bwana. Si kukula tu, kukula na kukula, kukula kutoka Disemba, Januari mpaka Disemba. Hata karibu mdomo iko karibu kukataa chakula. Hakuna wakati utapumzisha mdomo, ni pa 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 pa. Hata ukitembea njiani, tumatubo nini nini, hakuna nafasi utapatia Mungu useme hii mwezi nitafunga kwa ajili yako. Kukula kukula mpaka karibu tumbo iko karibu kuogea, iseme sitaki chakula, ni enough is enough. Amen. Sasa hamnipendi, lakini mtanipenda kwa sababu kuna mahali nataka kuwatoa. Na hii ndio itawakomboa, sio ile itakuja hapa fire, moto inashuka, moto inashuka. Moto itashuka tukiwa waombaji. Njia itafunguka tukiwa waombaji. Tukifunga sisi wote, viwete watatembea hapa, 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 hapa kama homa. Ukimwi itatoka kama homa. Lakini wengine ni broka ya shetani. Wako pale wanasema, isitendeke, isitendeke. Amen. Bwana asifiwe. Tukiingia katika maombi, tufunge na tuombe. Hata tukiingia Uhuru Park, mapepo italia ikitoka, majini itoke na itoke. Viwete waanze kuamuka, vipofu waanze kuona. Sasa maombi mruachie watu wachungaji tu waombe. Amen. Si wataisha. Sababu ni soya mchungaji. Oh, mapepo imenipiga, majini imenipiga, niliona maono ya aina hii, niliona ndoto ya aina hii, na hutaki kufunga. Kwanza wewe nyinyi mnaona maono baya baya, chukua siku mbili tatu ufunge. Siku kuja kuambia tu mchungaji omba, omba, omba. Mchungaji atapumzika nini? Na wewe hutaki kuomba. Amen. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kufunga. Unachukua hata wiki mbili, unasema Mungu, hii wiki mbili ni ya kuombea kanisa yako. Si lazima ujiombee. Amen. Kwanza ukitaka baraka zako zikuje, ukitaka kubarikiwa haraka, hebu funga kwa sababu ya kazi ya Bwana. Jinyime kwa ajili ya kazi ya Bwana, uone kile Mungu atatenda. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hawezi kukuaibisha ikiwa unafunga kwa ajili ya kazi yake. Ukitaka kutoa laana ndani ya boma yenu, lazima uchukue wiki moja, wiki mbili, ufunge, uambie Baba, kutoka leo nimekata laana zote. Nimekataa hii maagano iliweko ndani ya nyumba yetu. Lakini ukikuja hapa ndio Mungu atasema na ataongea na hiyo mapepo itaondoka. Lakini kwa sababu kwenu bado hakuna muombaji, wewe unaweza simama na nyumba yenu na mambo ibadilike. Unaweza hata mkiwa watu 100 na wewe umeokoka na unajua kufunga na kuomba, unaweza komboa familia yenu. Amen. Bwana asifiwe. Uko nyuma, amen. Tuko pamoja. Ukiwa unataka Mungu akusaidie na Mungu akubariki, ikiwa ni mama, wewe ni mzee, washa kusengenya, washa kuongea mambo ya watu wengine, washa kuongea kile haujui. Kitu kingine inafanya watu wasibarikiwe ni wivu. Wivu imekuwa mingi ndani ya kanisa. Watu hawataki kuona mwingine akibarikiwa, hawataki kuona mwingine akiinuliwa, hawataki kuona mwingine akiponywa. Wewe utabarikiwa lini na hiyo wivu yako na hiyo chuki yako? Hata ukiomba namna gani, Mungu hawezi sikia maombi yako, kwa sababu mdomo yako sasa imekuwa Kameme FM, ingine ni Inooro FM, ingine ni ile inaitwa nini? Muga. Ingine ni ile ya huko Kisumu inaitwa nini? Ramogi. Pa, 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 pa. Au Wamama unawaita kando ni papa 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 papa, hata maombi sasa, hata ile kipawa ilikuwa ndani yako ilichukuliwa, hakuna kitu sasa, ni empty. Sasa umebaki mkebe mtupu kwa sababu ya midomo. Lazima tupime midomo yetu, inatukosesha na ujuaji wa kiroho. Sababu kwa umeomba Mungu amekuonyesha kama ono kidogo, sasa umekuwa mjuaji wa kiroho sana. Hata wamama wengine hawezi kuongea ukiwa hapo, wazee hawezi kuongea ukiwa hapo. Badilika, badilika, ndio Mungu akupeleke mbali. Najua wale wanajua papa papa papa, sasa wataki kuniona, lakini ukijua kuna mama aina hiyo anakuja kukuambia papa papa, mwambie awache, kwa sababu ametatafanya baraka yako ifukane. Mwambie leo akitoka hapa aende kwake, asikuje kwako, anafunga baraka zako, kwa sababu wakati mnakutana ni saa fulani, ni saa fulani, ni saa fulani. Sema amen. Hamtaki kusema amen kwa sababu unajua ni hivyo. Hata mpitii kwenyu, mnapitia kwa wengine, mkienda kuwapatia moshene. Mnajifanya ni vikundi ya kuomba, lakini hakuna kuomba, ni kusengenyana kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa maombi ni ya dakika mbili. Hata Mungu atachukia wapi? Roho wa Bwana atapata nafasi namna gani? Na ni kuongea tu ya wachungaji, kuongea tu ya watumishi. Ni kweli, kwa sababu mnafanya hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Lazima tufunge midomo yetu. Ya ikiwa kuna mtu aina hiyo anakualika kwake, kazi yake ni kukupatia moshene. Leo usiende. Ikiwa unalala njaa ulale, Mungu wako ashuke. Hata ikiwa nakupeana fare ya kuja kanisani, usichukue, usichukue. Enda mlimani kama mimi, uambie Mungu wa Danieli shuka, Mungu wa Elisha shuka. Kwani nani alionyesha Mungu kwake? Hata wewe ashuke kwako. Siende kwake, kile anakupeana mwambie katae naye. Tuone Mungu. Kwa nini watu wanakuwekea bloko, bloko, bloko? Cha Hesabu. Kitabu cha 20 kidogo. Aje Mwenyezi Mungu laumu moja. Hapo umenifanyia nini? Lete hapa ulani, lakini umewabariki. Akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. 19 ndaruka. Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu asikifanye au kusema kitu asikitimize? Haya, 25. Ndipo Balaki akamwambia Balaam, basi Usiwalaani wala usiwabariki kabisa. Lakini Balaam akamjibu Balaki, je, sikukuambia kwamba anachosema Mwenyezi Mungu ndicho nitakachopaswa kufanya peke yake? Nani anakuambia njia zako zinafungwa na maombi? Hakuna kitu kama hiyo. Ikiwa Mungu amekubariki, amekubariki. Mungu akisema utaenda ng'ambo, utaingia ndege na uende ng'ambo. Mungu akisema utapokea mtoto, utapokea. Na kuambia hata wazazi wako wakikulaani, hakuna laana itakushika. Ikiwa Mungu alipiga muhuri akasema umebarikiwa, umebarikiwa. Hata wakienda kwa waganga 20, waende, waende, hautaalika. Wewe umebarikiwa. Wewe ni Israeli, umebarikiwa na Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Umebarikiwa na hakuna mkono utanyoshwa kinyume na wewe itafaulu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuwe waombaji, tuwe watu wa kusimama na maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua kutoka leo mtakuwa watu wa kuomba na mtakuwa watu wa kufunga. Na mchungaji akisema tunaenda wiki mbili, tunaenda wiki mbili. Akisema tunaenda wiki moja, tunaenda wiki moja. Akisema ni mwezi mmoja, tunaenda mwezi mmoja. Wangapi wamepata appetite ya kuomba sasa? Appetite, chukua appetite. Chukua appetite. Chukua. Chukua sasa. Chukua sasa. Pokea. Pokea. Na ikiwa shetani aliiba breakthrough yako, leo nasema hiyo pepo itoke kwa jina la Yesu. Na ikiwa ulikosea Mungu, umrudie Mungu. Ikiwa kuna kitu linaenda kinyume na Mungu, umrudie Jehova, naye atarudisha kipawa chake. Mungu awabariki na watende mema. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yenu. Amen.